Maonesho makubwa ya kibiashara yakijumuisha sekta ya madini yameanza kufanyika katika viwanja vya Buturwa vilivyopo kata ya Shinyanga, manispaa ya Shinyanga, yakiwa na lengo la kuibua fursa mbalimbali za kibiashara kwa wakazi wa mkoa huo. Msikilize hapa mkuu wa mkoa wa Shinyanga Dr. Philemon Sengati akitoa taarifa juu ya kufanyika kwa maonesho hayo.
Niseme tu kwamba kama mkoa tumekuwa na maonesho ya biashara ya teknolojia ya madini mwaka jana na kwa mwaka huu tunayafanya mara ya pili, ambao kimsingi yataanza tarehe 23 mwezi huu wa 7 na hatimaye yatafungwa tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka 2021. Haya maonesho kimsingi yameandaliwa na sekta ya umma, lakini pia kwa kushirikiana na sekta binafsi. Kwenye sekta ya umma, ofisi ya mkuu wa mkoa ndiyo mdau mkubwa. Kwenye sekta binafsi, chemba ya biashara, viwanda na kilimo ndiyo mdau mkubwa.
Waziri Mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa ndiye anayetazamiwa kufungua rasmi maonesho hayo, huku mmoja wa mawaziri miongoni mwa wizara husika ndiye atakayeyafunga.
Matarajio yetu kumwalika Mheshimiwa Waziri Mkuu aje ayafungue, na hatimaye tunatarajia kumwalika mmoja ya mawaziri walio katika sekta zenye uhusiano wa moja kwa moja na madini, lakini pia masuala ya viwanda, ili waje kufunga hayo maonyesho.
Dr. Sengati hapa anaelezea mikakati mikubwa inayoandaliwa na mkoa huo ili kuyawezesha maonesho hayo kuwa miongoni mwa maonesho makubwa hapa nchini na hata ya kimataifa.
Ushiriki wa taasisi za umma na binafsi kutoka 49 zilizoshiriki mwaka jana kufikia 70 zitakazoshiriki mwaka huu. Kuongeza idadi ya makampuni za wauzaji wa teknolojia na mitambo ya uchimbaji wa madini kutoka kampuni 8 za mwaka jana kufikia sasa kampuni 15. Kuwezesha idadi ya vikundi vya wachimbaji wadogo wadogo wa madini kwa kuwapa elimu na teknolojia rahisi za uchimbaji kutoka vikundi 90 za mwaka jana mpaka kufikia vikundi 150 ambavyo tumevilenga. Lakini pia kuongeza idadi ya wafanyabiashara wakubwa, wakati na wadogo kutoka wafanyabiashara 249 mwaka 2020 mpaka kufikia lengo letu tunataka kufikia wafanyabiashara 300 2021. Lakini kuongeza idadi ya wajasiriamali, vikundi vya wajasiriamali kutoka 83 kwa mwaka 2020 mpaka kufika 150 kwa mwaka 2021. Ili hatimaye tunataka haya maonyesho yachukue sura si tu ya kitaifa, lakini tunataka yachukue sura ya kikanda kwa maana ya East African Community, SADC, lakini hatimaye tuweze kuwa na sura ya Afrika nzima na later on tuweze kuwa na picha ya jumuiya ya kimataifa katika haya maonesho, kwa sababu madini ni swala la kimataifa pia, lina draw international attention.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa chemba ya wafanyabiashara, kilimo na viwanda TCCIA mkoani Shinyanga, Mesha Kikurwa, anatoa ufafanuzi zaidi kuhusiana na maonesho hayo.
Maonyesho haya yanakusudia kukuza biashara katika mkoa wetu wa Shinyanga kwa kuwaleta wachimbaji wakubwa, wachimbaji wa kati, lakini pia wachimbaji wadogo ili waweze kukutana na kubadilishana uzoefu juu ya shughuli yao ya uchimbaji wa madini. Sambamba na jambo hilo, tunakusudia pia kuwaleta wachakataji wa mazao pamoja na shughuli nyingine za kibiashara ili waweze kubadilishana uzoefu na kuweza kufanya kazi kwa pamoja. Na katika maonyesho haya tunakusudia ya kwamba serikali yetu ya mkoa pamoja na serikali kuu itakuwepo kwa maana ya kuangalia shughuli zenyewe ambazo zinavyoendelea, lakini pia kuhakikisha ya kwamba kila kitu kinakwenda vizuri.
Lakini vipi wakazi wa manispaa ya Shinyanga wanazungumziaje maonesho hayo?
Kuja kwa maonyesho hayo katika mkoa wetu, hii ni mara ya pili. Kwa hiyo yanatusaidia katika maeneo mawili. Eneo la kwanza ile ni soko. Unajua pale tunakutana na wauzaji na wanunuzi mbalimbali. Kwa hiyo inakuwa ni uwanja ambao unafungua milango kwa watu kuweza kujifunza katika soko, aina ya bidhaa, huduma, ubunifu, Na pia kuweza kuelewa, kutambua soko hilo, kitu gani utaleta pale. Kwa hiyo kuna ujuzi mbalimbali kwa wafanyabiashara wanaweza kupata na kufahamu kuboresha bidhaa zao na huduma zao. Lakini jambo la pili, kwa mkoa wa Shinyanga tuna sekta ya madini na kumekuwa kupo na imani za kishirikina ambazo zinasababisha wanawake wanaweza kuliwa. Sasa pale wafanyabiashara wa madini wale walioko pembezoni, sasa wachimbaji wadogo ambao wenye imani za kishirikina wanakutana na teknolojia mbalimbali za kimataifa, ambapo sababu waganga wanakuwa wanawadanganya kwamba utaweza kupata mali hii kama ukiwa utafanya jambo hili la kishirikina. Lakini sasa teknolojia ile watapata kuweza kujua ni namna gani ya kuweza kuachana na imani za kishirikina na kuongeza tija katika uzalishaji wa sekta ya madini kwa mkoa wetu.
Swala lolote linalohusu mkusanyiko, maana yake unazungumza biashara. Kuna biashara zitaendelea kati ya wageni wanaokuja kwa ajili ya kuonesha maonesho yao kwenye maonesho ya viwanda na madini, na wakazi wake watanufaika kutokana na wale wageni watakao wahudumia kwenye eneo watakalokuwa wanafanyia maonesho yao. Na unapozungumza madini, unazungumza uchumi wa ulimwengu mzima. Dhahabu inashikilia soko la dunia, almasi inashikilia soko la dunia, kila aina ya madini yanayopatikana yanashikilia soko la dunia. Sasa unapofanya investment kuonesha watu kwamba kuna madini aina fulani, automatically mzunguko wa kifedha pia utaongezeka na serikali itakusanya kodi, wengi watahamasika kwenda kuyatafuta yale madini, na kwa sehemu kubwa sana itastimulate uchumi wa nchi yetu.
Suleiman Abed, Kahama TV Online.